Kijana mmoja amefariki dunia wakati akimwokoa mwanaume mmoja ambaye alikuwa akiomba msaada alipokuwa akivuka mto uliokuwa umefurika maji. Waokoaji nchini Kenya wameuopoa mwili wa kijana huyo. Kijana huyo amejulikana kwa jina la Anna Nduku, mwenye umri wa miaka 19. Alianguka katika mto Kandisi karibu na eneo la Ongata Rongai katika mji mkuu wa Nairobi siku ya Jumanne. Mwanaume huyo aliokolewa, lakini yeye akaanguka katika mto huo alipojaribu kumwokoa.
Dadangu akaenda akamshikilia mkono, sijui nini ilifanyika, nikaona sister yangu ameruka kwa mto. Kwa bahati mzuri akashikilia chuma, huyo mtu alikuwa anajaribu pia yeye kumsaidia. Lakini huyo akaniambia nikimbie nyumbani niite watu. Mimi nikasema siwezi enda kuita mama yangu juu hawezi. Nikaenda nikaita babangu. Tukifika tu hapo kwa geti yetu tukasikia Hana ameenda, Hana ameenda, hivyo tu.
Kijana huyo ni miongoni mwa zaidi ya watu 130 ambao wamefariki kutokana na mafuriko yanayosababishwa na mvua kubwa ambayo imekuwa ikinyesha tangu siku hiyo. Mvua zaidi zinatarajiwa kunyesha katika taifa hilo katika siku zijazo, na serikali inawashauri watu wanaoishi katika maeneo ambayo yametabiriwa kuathiriwa vibaya kuhamia katika maeneo salama. Maeneo mengine katika eneo hilo, watu 6 walifariki dunia mashariki mwa Uganda kufuatia maporomoko ya ardhi baada ya mvua kunyesha kwa siku 2 mfululizo, na kufikia sasa takribani watu 50 hawajulikani walipo. Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.